Kwenye maisha tunakutana na mambo mengi kweli kweli, ambayo baadhi yao yanawafanya wanakata tamaa, lakini pia baadhi yao wanaendelea kumwomba Mungu na mapambano mpaka kieleweke. Nimeanza kwa kusema na maneno haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja, yani bado ni binti mwenye umri wa miaka 26 ambaye kwenye maisha yake amepitia maswaibu mengi kweli kweli, yani huwezi amini. Aliolewa alipokuwa na umri wa miaka 13, na sababu ya kuolewa kwake yeye alikuwa ni kama zawadi tu, na hiyo zawadi alikuwa anapewa kijana ambaye amemaliza form 4. Yani hiyo ndiyo zawadi yake kwa huyu binti mdogo mwenye umri wa miaka 13. Inawezekana ni kisa ambacho kitakushtua na kitakushangaza kweli kweli, labda usiamini kama jambo hili linaweza kuwezekana, lakini niamini mimi, jambo hili limetokea na lipo na bado matukio haya yanaendelea kwenye jamii mbali mbali duniani. Kikubwa, ungana nami leo ili tuweze kukitazama kiundani kisa hichi ambacho kinamhusisha binti aliyegeuzwa zawadi na kukabidhiwa na familia nyingine na wakaenda naye kama mke wao, na hapo alikuwa na umri wa miaka 13 tu. Kisa hichi kilitokea nchini Kenya, kilitokea mwaka 2006, kinamhusisha binti mwenye umri wa miaka 26 kwa sasa ambaye anafahamika kwa jina la Aisha Ake. Kiukweli Aisha ni binti mrembo ambaye alizaliwa maeneo ya Moyale, kaskazini mashariki mwa Kenya, na binti huyu maisha yake yote amelelewa na mama yake wa kambo. Yani alianza kulelewa na mama yake wa kambo alipokuwa na umri wa miaka 2 tu. Aisha anasimulia kwa uchungu, anasema kwamba shule alianza bila tatizo lolote, lakini alipofika darasa la 5 kuelekea darasa la 6, hapo ndipo kuna mambo yalianza kubadilika kwenye maisha yake. Aisha kuna ufahamu alianza kuupata na akaanza kugundua kwamba maisha anayoishi na mama yake wa kambo si maisha sahihi ambayo yanampendeza yeye kama binti ama kama mtoto, au mama yake wa kambo kama ni mama, yani hakuishi naye kama mwanaye. Lakini siku moja Aisha anasimulia kwamba mama yake alimuita akamwambia kwamba unakumbuka siku fulani walikuja wageni fulani wakiwa na kijana fulani. Aisha kwa unyonge na upole akasema ndio nawakumbuka. Akasema basi kijana wao yule anataka kukuoa. Sababu ya uoga wa Aisha hakuweza kujibu chochote. Alikaa kimya, japo ni jambo ambalo lilimshtua sana. Unafikiri Aisha angefanya nini wakati anayefahamu fika maisha yake yeye na mama yake wa kambo? Huo ukawa ni mwanzo mpya wa Aisha. Sasa anakaribia kuingia kwenye ndoa. Aisha anasema kwamba tangu hapo maisha yake yalikuwa ni ya taabu. Maisha yake ilianza kuyumba yumba, kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo alikuwa akiliwaza sana kwenye maisha yake. Hivi atafanya nini? Mbona yeye bado ni binti mdogo, kwa nini anaenda kuolewa? Lakini mwaka 2007 Aisha alipomaliza darasa la 7 na kusubiri kuingia darasa la 8, hapo ndipo ukomo wa masomo yake ulipofika. Aisha hakuweza tena kuendelea na masomo. Huwezi amini, Aisha, huo ndo ulikuwa wakati wake yeye kuolewa. Na watu waliotuma ombi la kumwoa Aisha walitinga, walifika kwenye familia ya Aisha. Huo ndo ukawa ni wakati wa kumchukua binti yao. Aisha kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 13 tu. Lakini Aisha anasema kwamba kipindi chote hicho baba yake alikuwa haishi naye. Baba yake alikuwa anaishi mjini Nairobi. Alipewa ujumbe aje Moyale, aje ashuhudie binti yake akiolewa. Licha ya baba yake kuonyesha analikataa jambo hili, lakini alikuwa hana jinsi. Aliamua kukubali kwamba binti yake aolewe kwa sababu hilo ni jambo la kawaida kwenye jamii yao, na baba yake alionekana kuheshimu sana familia hiyo ambayo ilikuja kumwoa binti yake. Kimasiara siara, kiutani, Aisha akaondoka akaenda kuolewa. Kipindi hicho Aisha haelewi A wala Z kuhusiana na ndoa, yani hajui chochote kinachohusisha ndoa. Kiukweli alikuwa ni binti wa kuhuzunika sana, wala hakuifurahia ndoa ile. Na ule usiku baada ya kufunga ndoa, kiukweli Aisha anasema wala hakuwa tayari kushiriki lolote na mume wake kwa sababu hakuna chochote alichokuwa anakijua. Na mbaya zaidi, mume wake naye alikuwa ni kijana, naye alikuwa bado akili yake haijakomaa, yani alikuwa bado ni mdogo sana. Kijana huyu alikuwa amemaliza form 4. Baada ya kumaliza form 4, na hiyo ndiyo ilikuwa ni zawadi yake kutoka kwa wazazi wake kwamba zawadi tunayokupa mwenetu baada ya kumaliza form 4 ni kukupatia mke ambaye utaanza kuishi naye. Hapo ndipo mchakato wa maisha ya ndoa ukawa umeanza kwa Aisha bila kujua chochote kinachohusiana na ndoa. Huwezi kuamini, Aisha akabebwa akaondoka. Lakini Aisha bado anasimulia kwa uchungu, anasema yeye alikuwa hajui chochote, hajui kupika, hajui jambo lolote ambalo anaweza akalifanya kama mke kwa mumewe. Ni jambo ambalo lilimpa wakati mgumu kweli kweli. Na kipindi chote ambacho Aisha ameolewa na kijana huyu walikuwa wakiishi kwa wazazi wake, yani Aisha alikuwa anaishi kwa mama mkwe pamoja na baba mkwe. Hivyo mambo yote, majukumu yote ya pale nyumbani Aisha alikuwa hayafanyi, yani walikuwa wakifanya wazazi wa huyu kijana, kama kupika, kudeki, kuosha vyombo na kadhalika, sababu Aisha bado alikuwa ni binti mdogo, na kutokana na uoga wake hivyo hakuweza kufanya mambo yote hayo. Kwa majonzi pia Aisha anasimulia, anasema kwamba ilifika kipindi alishika ujauzito, aliuvumilia kwa miezi 9 alipokwenda kujifungua. Kutokana bado na udogo wake ilishindikana kabisa Aisha kujifungua kawaida, hivyo ikalazimika kufanya operesheni. Alipofanyia operesheni, kwa bahati mbaya Aisha alipoteza fahamu na alizimia takribani siku 10. Kipindi chote ambacho Aisha amezimia, kwa bahati mbaya nyingine pia mtoto aliyejifungua hakuweza kufanikiwa kuishi, naye alipoteza maisha. Baada ya siku 10, Aisha anasimulia alipozinduka kuuliza mtoto wake yuko wapi, wakamwambia amefariki. Ni jambo ambalo lilimuuma sana Aisha, hakujua nini afanye, sababu tayari alishakubali kuingia kwenye ndoa na sasa ni mke wa mtu. Na kipindi hicho Aisha, maskini ya Mungu, ana umri wa miaka 14 tu. Maisha ya mke na mme yakaendelea tena. Aisha kwa uchungu anaendelea kusimulia kwamba alikuwa ni mtu wa kugombana sana na mume wake, kwa sababu wote akili zao zilikuwa bado za kitoto, hazijakomaa kabisa. Lakini ilipofika mwaka 2009, Aisha anasema alipata ujauzito mwingine, akajifungua mtoto salama. Baada ya miezi 8, Aisha akapata ujauzito mwingine, yani ujauzito wa tatu. Licha ya Aisha kupata ujauzito, lakini ndoa yake ilikuwa na misukosuko na taabu, na ujauzito ule ni ujauzito ambao ulimtesa sana Aisha. Alipitia tabu kweli kweli. Mwisho siku alifanikiwa kujifungua, lakini huwezi kuamini, kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Aisha ndivyo ambavyo akili yake inazidi kukua na kujitambua kwamba pale alipo si ndoa sahihi. Aisha alifanikiwa kuiacha ile ndoa, maana ameshakuwa na akili yake imefanya kazi sasa. Hichi ni moja kati ya kisa ambacho Aisha amekuja kukisimulia ukubwani. Amekuja kukisimulia alipokuwa na umri wa miaka 26 juu ya yote yaliyomtokea kwenye ndoa yake ya kwanza alipoolewa wakati ana umri wa miaka 13 tu. Alipitia mambo mengi ndani ya ndoa yake. Amefanikiwa kupata watoto wawili, lakini mtoto wa kwanza alipoteza maisha. Aisha ameendeleza maisha mengine, anafanya majukumu mengine, ila anasema kwamba akiukumbuka ndoa ile kikweli anaumia sana, kikweli inamuuma sana, na anaamini moyo wake una kinyongo juu ya mama yake wa kambo, kitendo alichofanyiwa kuozwa bila yeye kutaka. Mbaya zaidi, Aisha linalomkasirisha na kumuuma sana na hatolisahau kwamba yeye aliolewa na kupewa kama zawadi tu kwa kijana ambaye amemaliza form 4. Vipi ambaye wewe unanisikiliza na kutazama kisa hichi? Ingekuwa wewe ungefanya nini? Ingekuwa wewe ungelibisha jambo hili au ungefanya nini? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini. Niendelee kukukaribisha sana kuendelea kuifuatilia chaneli hii. Kila siku tunaendelea kuweka vitu mbalimbali, visa na mikasa. Hii inaitwa Bongo Leo. Asante.